AyoTV tuko angani na sasa tunaendelea na safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza na ndege mpya ya Airbus 220-300. Safari inaendelea hali ikiwa ni shwari kabisa, na tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wamesafiri na ndege mpya ya Airbus 220-300. Wana yao ya kuzungumza. Mtazamaji wa AyoTV, tumepata nafasi ya kukutana na mwandishi wa Azam TV ambaye pia amepata nafasi ya kupanda ndege ya Dreamliner na hii pia ya Airbus 220-300. Ana experience gani kuhusiana na ndege hizi mbili jinsi alivyokuwa akipenda? Kwa majina yako?
Mi naitwa Temaruge Kasuga, ni mwandishi na ripota wa Azam TV.
Okay. Unaweza kutuambia experience yako kwenye hii ndege hasa ya leo ambayo ni mpya Airbus 220-300?
Yaani kiukweli ndege ni nzuri, ndege ni nzuri, na kwa mujibu wa rais siku ambayo aliipokea anasema hii ni ndege ya kwanza barani Afrika Airbus, na utofauti wake naweza nikasema na Dreamliner kwa sababu Dreamliner ni inachukua watu takriban 230, lakini hii inachukua watu 132 ambayo watu 12 wanakaa VIP, lakini watu 120 ni daraja la kawaida, na ni ndege ambayo kwa viwango vyake wanasema ni ndege nzuri sana na ndege ambayo ina uwezo wa kwenda kwa kasi na kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni ndege ambayo serikali iliamua kununua na ni ndege ya kwanza barani Afrika. Ni kitu cha kujivunia kwa kweli.
Mtazamaji wa AyoTV, ni safari ya kwanza ya ndege ya Airbus 220-300 ambayo inafanya safari yake leo kwa mara ya kwanza kutokea Dar es Salaam kwenda Mwanza. Tumeanza safari takriban ilikuwa saa 12:30.
Naitwa Yasinta.
Yeah, experience yako ni ipi hasa leo umesafiri kwa mara ya kwanza na hii Airbus?
Kwa kweli nimefurahi kwanza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijakitegemea. Kwa hiyo nimefurahi, naona mwaka huu utakuwa wa baraka.
Ndio.
Yeah.
Tofauti ni upi hasa umeona na ndege zingine ambazo umekuwa ukitumia?
Kwa chombo kimetulia. Chombo kimetulia, huduma zimetulia, yani kila kitu kiko fresh. Yeah, kwa hiyo tunamshukuru sana Rais. Yeah, tunamwambia tunampenda, kwa hiyo Mungu ambariki sana na kumtunza kwa kutuonyesha fursa hizi.
Habari za asubuhi mabibi na bwana, kutoka kwa chumba cha marubani nazungumza naye ni rubani wenu kwa jina naitwa Samin Pandya, pamoja na mimi nikisaidiwa na rubani mwenzangu msaidizi Captain LeBlanc, nikisaidiwa na rubani msaidizi Simon Miagila kwa niaba ya shirika la Air Tanzania.
Kumbe Watanzania tukiamua tunaweza vitu ambavyo tulikuwa hatukupanga, yani hatukuwa tumetegemea kwamba tungeweza kuvitumia, lakini kwa kupitia yeye kila kitu kimekuwa sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kweli nina kila sababu ya kumpongeza Rais Magufuli. Amekuwa rais wa mfano sana kwa nchi hii. Ukiacha maeneo mengine ya kiuchumi ambaye amefanya kwa kiasi kikubwa sana, amejitahidi sana kwenye shirika hili. Amekuta hili shirika likiwa chini, lilikuwa halifanyi kazi kabisa, hali yake ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo alianza almost from the scratch. Kwa hiyo na unaweza ukaona sasa hivi jinsi ambavyo tunakwenda kwa speed. Tuna ndege sasa ambazo ni za kutosha na kubwa kama hizi, na zingine sasa zinakwenda mpaka China na kadhalika. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumpongeza na kumshukuru sana. Na kama tutakwenda kweli kwa mwendo huu mpaka atakapomaliza muda wake, nafikiri tutakuwa tumefika mahali pazuri sana. Labda kwa shirika tu la ndege, wakati tunaendelea kuongeza idadi ya ndege na vitu kama hivyo, sasa tuone namna ambavyo tutapanua viwanja vyetu na kujenga vingine kwenye mikoa ambayo haina, kwa mfano Manyara na sehemu zingine, ili watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za nchi waweze kupata usafiri huu wa ndege.
Kwa jina naitwa Engineer William Makuru na kwa kweli nilikuwa sijawahi kusafiri na hii ndege ya Airbus. Nimesafiri na mashirika mengine na aina nyingine ya ndege, na kwa kweli hii niseme ni ndege nzuri sana, ni ndege mpya na ni nzuri. It's really an Airbus. Kwa hiyo itasaidia changamoto za usafiri wa sehemu mbalimbali katika nchi yetu.
Tofauti wa ndege hii na ndege zingine ambazo labda umewahi kusafiria ni upi?
Kimoja ambacho nimekiona tu nilivyokaa kwenye seat ni spacious. Kwa hiyo nimeweza kunyoosha miguu yangu, lakini ndege zingine nilikuwa napenda kukaa hapa na miguu natoa kwenye njia ya waenda kwa miguu. Kwa hiyo hilo nimepongeza, na arrangement ya seats ni nzuri na iko spacious na ndege ni mpya, kwa hiyo ni nzuri kwa kweli.
Kwa hiyo ni washauri tu itunzwe na iweze kutoa huduma kadri ilivyotegemewa.